Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni oktava ya kuzaliwa Bwana, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Anisia Shahidi. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya 12 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 2 aya 36 hadi aya ya 40. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 2 aya 36 hadi aya ya 40. Siku ile palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Aondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuyatumia vyema makanisa yetu ili kukutana na Masia. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona nabii mke ambaye jina lake ni Ana binti Fanueli, na huyu tunaelezwa katika habari ya Injili alikuwa ni wa kabila la Asheri na alikuwa na miaka mingi sana, alikuwa ni mjane. Tunapata habari za huyu nabii kwamba yeye kwa muda mwingi alishinda hekaluni akisali, na kusali kwake hakukuwa ni hakuna faida. Kusali kwake kulikuwa kuna faida kubwa sana, na hivyo anapata bahati ya kukutana na Masia ambaye ni Kristo Bwana wetu. Hili mpenzi msikilizaji, lilikuwa ni jambo la furaha kwake huyu nabii Ana, kwani amejiona kujibiwa sala zake na kushinda kwake hekaluni kulikuwa na faida kubwa kama nilivyosema hapo mwanzo. Na Yesu anapotambulika kwao, anamuonyesha huyu nabii kwamba Mungu anawabariki wale wanaojitoa kusali na kushinda hekaluni. Ndugu zangu, mimi na wewe tujiulize, tunaenda kanisani kufanya nini? Pengine tuna mazoea tu ya kwenda kanisani, lakini maana ya kwenda kanisani hatuko nayo. Leo nabii Ana atufundishe jambo kwamba tunapoenda kanisani tunaenda kusali, sio kutazama wengine. Unajua kuna wengine tunaenda kanisani lakini mawazo yetu hayapo kanisani, akili yetu haipo kanisani. Au tunaenda kanisani tunaanza kuangalia shosti fulani amevaa nguo fulani leo, jirani yangu fulani leo amevaa hivi, kiatu chake amevaaje, nywele zake ni msuko upi, majongo, kukrochi, yeboyebo, twende kilioni, kwamba leo amevaa nguo gani, mwanamke nyonga, tetemesha, au ni nguo ipi? Lakini kanisani ni sehemu ya kukutana na Masia, ni sehemu ya kukutana na Mungu.
Ni sehemu pekee ambapo tunapaswa kupaheshimu, lakini wengine tumeenda na malengo mengine, mawazo mengine. Nabii Ana anapata baraka na neema ya kuwepo kwake hekaluni, anakutana na Masia, na anapokutana na Masia anakuwa na furaha kubwa. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa sasa tuyatumie vyema makanisa yetu kwa ajili ya kukutana na Mungu, kwa ajili ya kukutana na Masia mkombozi wetu. Tunatakiwa kwenda na moyo wa uchaji, moyo wa ibada, moyo wa kusali, moyo wa kuomba. Na tukiwa na hali ya moyo huo, hakika tutakutana na Masia mkombozi wetu, tutakutana na Mungu, maombi yetu, nia zetu zitajibiwa, na tutakuwa na furaha kama aliyokuwa nayo Nabii Ana. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Anisia Shahidi, atuombee kwa Mungu, ili basi mimi na wewe tuyatumie vyema makanisa yetu ili tuweze kukutana na Kristo Masia na mkombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema na oktava njema ya kuzaliwa Bwana, na neema na baraka za mtoto Yesu ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.